Sasa hivi nakuja mtaani, Kipalaingwe naongea hapa, nikikukamata hauna game ya Joga Bonito, ninakuvunja taya na kupasua, unashuka mchini chali. Ingawa siogopi. Oa, niko vizuri, mpinzani wenu najiandaa huku. Oa, jiandaeni huku, nakuja kuvunja mtu taya, Kipalaingwe hapa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja pameweza kuchangamka mtaa huu, na kama unavyoweza kuona nimeweza kuwasili mtaa huu live bila chenga, na nikuibia tu siri mtazamaji, siogopi lolote. Na kama unavyoweza kushuhudia leo nimekuja huko barabarani, nimekuwa kama afisa leo naelimisha madereva jinsi ya kuzingatia sheria za barabarani. Wengine wanakuwa hawazingatii sheria za barabarani, wanakuwa wanasababisha ajali barabarani, mwisho wa siku usalama wa raia unakuwa unaingia penye utata. Kwa hiyo moja kwa moja kama ripota wa serikali, moja kwa moja niko live bila chenga. Moja kwa moja tunaanza matukio barabara hiyo. Moja kwa moja tunaanza. Ngoja nizungukie upande huu mtazamaji. Kunaweza kuchangamka, kumeanza kuchangamka mtazamaji. Umeona hao wanakimbia, umeona mbio kama hizo kwa leo. Aya, kameramani kaa huko, kameramani umeona sasa wanakimbia, wamemwona afisa amefika hapa, wanaanza kukimbia. Moja kwa moja tunaanza kufanya utafiti hapa, kameramani kaa huku, wasije wakakunyang'anya simu. Matukio haya yako live na tunaendelea kuhamasisha kuhusiana na masuala mazima ya umeona bajaji kama hizo. Simama simama. Moja kwa moja utafiti unaanza bwana mkubwa. Mambo vipi?
Poa.
Simama hapa, una uko live sasa hivi. Kwa nini unaendesha mbio mbio? Una shida gani hapo?
Sinakimbilia kazi. Nakimbilia kazi.
Tayari mtuhumiwa ameshaanza kupatikana. Paki bajaji hapa. Paki bajaji hapa. Mtazamaji unaona anakimbia, umeona anakimbia. Sasa hapa tuko live na hatuwezi ili tukio lazima liweze kukamatwa. Ili tukio ameweza, umeona anataka kukimbia. Anataka kukimbia, manake anataka kunikimbia. Sasa hapa ni ameshanaswa. Bwana mkubwa, huwezi ukanikimbia moja kwa moja na hii funguo moja kwa moja. Hauwezi ukawa unakimbia. Kwanza funguo ichukuliwe. Funguo ichukuliwe. Baada ya hapo haya. Sogeza bajaji pembeni, sogeza huku, sogeza huku. Huwezi kokota, sogeza huku. Hamwezi mkawa mnafanya mambo ya hovyo hovyo. Na kwa nini ukimbiza bajaji ukiumiza watu? Sogeza huku bajaji moja kwa moja. Operation kali inaendelea kuweza kuhakikisha usalama barabarani unakuwepo. Sogeza huku, sogeza huku. Matukio yako live na tumemnasa huyu bana anakimbiza bajaji hovyo barabarani. Anavunja sheria. Umeona bajaji yake ilivyo, haina hata nani. Ngoja tuzungumze naye. Kwa kuwa ni mzee huyu nitampa heshima kiunafiki unafiki. Shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Sijambo. Tumeona wewe unakimbiza bajaji, halafu bajaji haina vioo humu pembeni, humu umetoa, manake unavunja sheria. Manake hii bajaji ilikuja hivi bajaji.
Bado ndio imetengenezwa hivyo hivyo.
Umeona majibu yake.
Kutoka kiwandani.
Tayari kosa la kwanza hilo, kama mimi afisa, hii kosa la kwanza, na hapa tuko live na siogopi lolote. Haya wewe mzee, kwa kweli unashindwa kuachia vijana waendeshe bajaji, wewe unaendesha wewe, ukiangusha watu wewe macho yako kwanza yanaonekana wewe
Naona mbali. Naona mbali mpaka kule.
Hayo umeona sasa, amesema macho yake hayaoni vizuri, alafu nikuibie tu siri mzee mtazamaji, huyu mzee sio wa kuendesha bajaji, wa kukimbizana na vijana barabarani. Huyu mzee ilibidi akae nyumbani asubiri posho. Wewe unashindwa kumwajiri mtu, wewe usubiri hela wewe?
Utaniletea wewe? Utaniletea?
Umeona majibu yake mtazamaji?
Ukikaa nyumbani utaniletea?
Umeona sasa majibu yake, anamjibu hivyo afisa, anamjibu hivyo afisa. Umeona majibu yake. Sasa kwanza inabidi tuikague vizuri. Huwezi ukawa unaendesha bajaji kama hii. Unaona haya wanaweka ya nini haya? Anaweka ya nini haya? Umeona hata abiria wake aliyowabeba. Umeona abiria waliowabeba. Haya mzee, sasa hapa mzee, hawa abiria wako chini ya ulinzi. Haya abiria wote shuka chini, shuka chini. Kabla sijapandisha hasira. Abiria shuka chini hapo. Abiria shukeni chini. Naanza kuhesabu. Wana kiburi mtazamaji, wana kiburi. Moja. Abiria shuka chini. Mbili. Ungechelewa tu. Umeona sasa? Unaona sasa abiria nao wabeba. Huyu mzee anawabeba abiria wa namna hii kweli kabisa. Unaona abiria aliyowabeba. Umeona hata abiria, umeona sasa nilichokuwa nakisema. Unambebaje abiria amechola namna hii? Amechola matatu namna hiyo kama sio mshenzi huyu. Wewe mzee kwa kuwa unataka kukimbia? Unataka kukimbia?
Ya walifanya nini?
Haya mtazamaji, umeona amekimbia, amekimbia. Sasa ushahidi tumebaki nao. Ushahidi tumebaki nao, bajaji amekimbia, dereva bajaji amekimbia. Sasa ushahidi tumebaki nao, hawa wadada nimeweza kuwanasa hapa. Nyi wadada, kwa nini mnapanda bajaji inanuka uvundo?
Ni kawaida tu, kawaida tu.
Kawaida uwe dada mzuri namna hiyo unapanda bajaji inanuka uvundo kama vile?
Mi naona ni kawaida tu. Sasa sijui wewe unavyoona, mi naona ni kawaida.
Mtazamaji, umeona yule bajaji ameacha funguo, maana yake yule ni mshenzi, anatembea na funguo mbili mbili, ndio maana wanawakimbia askari. Sasa mimi kama ripota nashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha hawa wanaweza kufata sheria, na hawa amewakimbia hapa abiria, amewaacha hapa abiria. Sasa ngoja ili tukio liweze kuliwasilisha serikalini live na watu waache kuvunja sheria. Ehe, dada, kwa nini mnakuwa mtazamaji, umeona sasa hata matatu yake au umeona hata matatu alivyoyachora. Mtazamaji, umeona sasa anavyonikosea, ananipiga. Wewe unanipiga mimi kama ngoma. Umeona dada anavyokosea, ananipiga mimi kama ngoma.
Nakupiga wewe kama ngoma kivipi? Unawezaje ukanishika wewe kama nani?
Kama afisa.
Kama afisa ndo nani yani? Mimi sikuelewi.
Mtazamaji, sasa huyo naona amekuwa jeuri. Sasa tunaenda kuongea na huyu. Huyu anaonekana, unaona alivyopendeza. Amevaa kiafisa kabisa kama mtumishi wa serikali, lakini mambo yake ni ya hovyo hovyo hovyo. Angalia hata alivyovaa, Unaweza kusema ni mtu wa maana, kumbe ni hovyo. Huyu umeona sasa macho yake amechekelea hapa, anajua muda wote ni ya kung'atwa. Umeona alivyokuwa mshenzi na pua lake kama chupa ya ugolo, ni mshenzi huyu. Huyu mshenzi huyu dada, umeona alivyovaa hivi. Maana yake ananitega. Wewe akunitega mimi wewe. Wewe akunitega mimi. Anaenda, mtazamaji, nikuibia tu sasa, anaenda kung'atwa huyu dada. Umeona na alivyovaa hivi, kumbe ni mshenzi, hana cheo chochote, hana cheo chochote, ni mshenzi kama washenzi wengine. Na humu kokote wamebeba ugolo kama ugolo, angalia hamna chochote, hamna chochote. Angalia walioyabeba haya. Kweli kabisa mtu unasema umebeba mizigo kama hii. Huu ni ushenzi na huu ushenzi hatuukubali. Kwanza umebeba kitu gani? Kwanza umebeba kitu gani humo?
Unanijua mimi? Unanijua?
Hakuna nikujue we nani, huu nikujue we kama nani, nikujue wewe kama nani. Wakunijua mimi. Wewe inabidi unijue mimi, mimi sitaki kukujua. Nikujue wewe kama nani?
Utajiona vizuri tu.
Eh?
Wewe kwani ni nani?
Mimi ni afisa.
Na jukumu gani la kumkagua mtu barabarani?
Eh?
Afisa anakuaga hivi.
Mimi afisa wa kujitolea na kagua watu. Kwa nini kifungashio kime vimba vimba hivi? Umebeba nini? Umebeba nini? Umeona sasa anajua kosa lake, anajua kosa lake na ndio maana amekuwa mpole. Ehe, basi tunaongea tu kistaarabu na kagua tu kistaarabu, wala haina shida. Usio kama wewe mwenzako amenipiga, tunakagua tu kistaarabu. Mtazamaji, ngoja tukague, na tunakagua tu kistaarabu, usio na wasiwasi. Mtazamaji, hapa lazima kukaguliwe na unaona sasa amebeba ndizi, umeona? Sasa hizi ndizi kuna ugonjwa sasa hivi umeibuka, tuna lazima nikiwa afisa nionje, nikiwa kama afisa lazima nionje na kameramani aonje ili kusudi tuangalie kama huo ugonjwa tunaosema upo. Ehe, umeona? Imekaaje?
Labda ungemuonyesha naye kidogo. Mlishe, mlishe.
Umeona sasa, umeona mambo hayo? Haiwezekani sisi maafisa tumekaa hapa jua linatuchoma, halafu hawa wanakuwa wanakosea.
Mlishe kidogo.
Unapanda bajaji inakuwa inanuka uvundo. Bajaji haina vigezo. Unapanda we kama nani? Na umependeza hivi, uone kama ni dharau wewe. Wewe nguo unanunua nguo ya gharama hivi, wewe unashindwa kubana bana matumizi ununue kiwanja wewe.
Unanijua wewe? Wewe kaka unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Hakuna wewe nikujue wewe nani, kenge kama kenge wengine.
Wa ndizi hizi mbona kama tamu sana. Hamna zingine.
Ndizi tamu. Tunaendelea kuzikagua, ukaguzi mkali unafanyika. Ukaguzi mkali unafanyika. Umeona sasa? Ukaguzi mwingine hakuna, wewe unazuia zuia nini? Ngoja ngoja.
Karibu vitu vyangu.
Ni haribu nini wewe?
Kaka vipi wewe?
Hakuna. Umeona, ngoja tuangalie. Ehe, umeona sasa? Umeona sasa anaanza kunitisha. Hii mboga sidhani kama ni mboga ya halali, ngoja nipime. Hakuna unitishi kwa lolote, hata ujiandae. Ngoja niangalie hii mboga. Mtazamaji, hii inaonekana mboga hii ina tatizo. Kwa hiyo kama ina tatizo, mimi kama afisa, hii mboga inaonekana ina tatizo na sio halali kwa kuliwa. Hii mboga inalimwa chooni. Kwa hiyo naitupa na naikanyaga kanyaga kama hivyo, na hawezi kunifanya lolote na ndugu yake.
Umependeza. Umependeza wa. Oya. Kiza ndugu yangu ameondoka. Simama.
Sasa wewe mtu ana nani wewe? Mtu ananipiga wewe unaangalia na wewe.
So poa hapo fresh. Hapo fresh.
Mtu ananipiga wewe unaangalia tu. Unamwangalia tu mtu ananipiga kama hivyo.
Bora wamekutandika, maana wangenitandika mimi ningefa. Tufunge basi. Tufunge. Au tusimamishe gari. Simamisha pikipiki.
Sasa hivi. Umeona ana boda boda wanapita.
Ala. Umeona mabodaboda wameona hili tukio. Wameona wana ushahidi wote. Tunafanyaje sasa?
Bajaji tumuombe msamaha. Tuongee na bajaji kwamba huko mtaa gani?
Sije wakaja huko.
Hamna maji ya kunawa.
Hamna. Tunani sasa?
Umependeza. Umependeza wa. Oya. Sikiza ndugu yangu ameondoka, simama. Simama.
Wewe mtu ana nani wewe?
Ah, mamake.
Mtu ananipiga wewe unaangalia na wewe.
So poa, hapo fresh. Hapo fresh.
Mtu ananipiga wewe unaangalia tu. Unamwangalia tu mtu ananipiga kama hivi.
Bora wamekutandika maana wangenitandika mimi ningefa. Tufunge basi. Tufunge. Au tusimamishe gari. Simamisha pikipiki.
Ah, sasa hivi. Umeona ana boda boda anapita.
Simamisha. Simamisha. Twende.
Umeona mabodaboda wameona hili tukio. Wameona wana ushahidi. Tunafanyaje?
Huyu bajaji tumuombe msamaha. Tuongee na bajaji kwamba huko mtaa gani?
Sije wakaja huko.
Hamna maji ya kunawa.
Hamna. Tunani.